Kwa kushirikiana na jumuiya, basi utanyang'anywa leseni yako ikithibitika hivyo. Hata ikiwa wao hawakuthibitisha, tukenda sisi tukupeleka taarifa zako, tukasema huyu hafai kwa sababu ya jambo moja mbili tatu, leseni unanyang'anywa, unaondoshwa katika mazingira ya chuo. Chuo tu hakitofungwa kwa sababu wahitaji ni wanafunzi, wewe utaondoka. Ndio mashirikiano na mambo mengine, lakini mtu asije akasema hii jumuiya ni ofisi ya Mufti. Hii ni jumuiya ambayo kama jumuiya nyingine ilivyo, lakini mlezi wake na waliokubali moja kwa moja kuwa tumekubali kuilea hii kwa sababu tuna walimu ambao sisi tunawatambua rasmi. Ndio maana tukawa na nguvu na ari na jambo ambalo likawa. Kwa hiyo nakuombeni walimu, mtambue jumuiya na ofisi ya Mufti ni vitu viwili tofauti. Sisi ni wasaidizi wa ofisi ya Mufti kwa yale ambayo mambo ambayo watakuwa wanahitaji kupitia kwetu, lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye mambo yao ya kiofisi ya serikali, ofisi ya Mufti, bila kutaka ridhaa yao hata siku moja. Tuna malengo yetu, tuna katiba yetu, tuna viongozi wetu, kila kitu na wanachama kisheria katika serikali ya Jamhuri, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Jambo hili linatambulikana na linatambulikana. Tumekuwa na nguvu mno. Imepita miaka mingapi? Walimu tushawahi kumkushanya kwa pamoja Unguja nzima, tukamleta kiongozi wa kitaifa. Tulishawahi huko nyuma, hatujawahi kufanya jambo hilo, lakini kuja kwa jumuiya hii mwaka jana tuliweza kumwambia rais, tuna kijambo na wewe, tunataka tuombe dua kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Kwa mara ya kwanza walimu wa madrasa wanakutana na kiongozi wao mkuu. Huu ni mwanzo tu, lakini tulikuwa hatuna sauti ya pamoja namna hiyo ya kuweza kumwita kiongozi kama yule. Leo alhamdulillah, kiongozi kama yule tunampa kitabu ambacho kimetungwa na walimu wenyewe cha kuiombea dua nchi, na anakubali kukichukua na kukipokea. Tulikuwa na fursa hiyo jamani? Hatukuwa nayo. Kwa hiyo tujitizameni jinsi ya umoja wetu na nguvu zetu na mshikamano wetu. Tukija kuyumba, tukija kufarikishwa, tukija kutiwa fitna, wallahi tutarudi miaka 300 nyuma. Mtakitafuta chombo hichi na msikipate tena, mtaitafuta fursa hii isipatikane tena baada ya miaka 300 mbele huko tena. Wanakuombeni sana walimu, slogani yetu kubwa tunakwenda nayo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sisi hatumbagui mwalimu. Humu kuna watu walimu wa kila mmoja ana jumuiya yake nyingine, wala hatuzipigi vita wala hatugombani nazo. Lakini leo hii imekuwa kuna jambo kubwa mno ambalo kuna njama za kusudi katika kuidhoofisha jumuiya hii kwa nguvu tuliokuwa nazo na mwitikio tuliokuwa nao walimu katika kuunga mkono jumuiya hii. Leo kuna njama za kusudi kwa sababu tu ya kutaka madaraka, kwa sababu tu ya kutaka nafasi za juu, kwa sababu tu ya choyo. Haiwezekani, fitna tu.
Wewe iweje? Ulikuwa na jumuiya huko nyuma, halafu ikafa ile jumuiya, migogoro, fitna, kila kitu, ushakufa. Baada ya kuanzisha jumuiya hii na ukaja ukajiunga kwenye jumuiya, unaletwa maalumu, nenda pale waambie wakupe uongozi. Hili jamani, hii jumuiya ina katiba, ina taratibu. Kwa sababu tu hujapewa uongozi, unaambiwa taratibu ziko hivi, na kama unataka uongozi wa juu usubiri baada ya miaka 5. Kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, sio sasa hivi tunakwenda kwa mujibu wa taratibu. Unatoka from nowhere kwa sababu tu ya ulafi na uchu wa madaraka, unakwenda unasema naanza nakwenda kuifufua jumuiya nyingine ili nifanye competition na hawa nini. Takwambia kila mmoja atakula kutokana na urefu wa kamba yake, kwa sababu hukutaka kufahamu. Wewe unakwenda kuanzisha nyingine, nenda. Sisi tuna letu na utakuwa na lako, kuna jumuiya nyingine mbona zipo. Kwa hiyo lazima muone, nalisema hivi ili mfahamu kuna nini. Na huyo ni mwanachama, alikuwa tayari ni mwanachama, lakini kwa sababu ya nguvu tu ya viongozi fulani kumleta ili aingie kwa ajili ya maslahi ya wenyewe, si kwa ajili ya maslahi ya walimu. Kwa sababu ingelikuwa anakuja kwa ajili ya maslahi ya walimu, alikuwa awe na subra. Tunaunda kamati mbalimbali, lakini si kwa ajili ya zile nafasi ambazo zinakuwa taratibu za mkutano mkuu umechaguliwa tokea hapo mwanzo. Huwezi ukaingia tu uje hapo useme wewe mimi nataka nafasi ya makamu wa pili wa Zanzibar. Hao kuna taratibu. Oh, mimi nataka niwe mwakilishi hapa mbunge katika jimbo hili Uzini, si watu kaskazini. Inawezekana? Haiwezekani, lazima upite katika taratibu. Hiyo dokta tu kwa dokta tu seme nakwenda pharmacy pale, nakwenda kununua sindano, nipe na hiyo kichupa hicho cha PPF. Leo nataka nikakae pale nianze kuwatibu watu kwa kupiga sindano. Hivi jamii itakujua wewe, utakufahamu vipi? Si mgonjwa tayari? We si daktari, kwa sababu una sindano tuna ile dawa ndio tuje utudunge hapo. Kuna ethics zake, ukasomee ufikie stage mpaka uwe daktari, hukurupuki tu. Kwa hiyo hizi ni njama ambazo zipo, watu wanatumia madaraka yao vibaya kwa ajili ya kuidhoofisha hii jumuiya. Leo kwa sababu tu ya nafasi yako unafika unaingia mpaka nyumba kubwa, unasema zile jumuiya zina mgogoro, kuna jumuiya mbili zina mgogoro. Mgogoro aina gani? Eti kwa sababu umemfika kiongozi wa juu. Sasa huyu kweli atutakia kheri? Bora hizi jumuiya zivunjwe. Je, mnakubali juu ya hilo? Niambieni kama kuna mtu anakubali kuwa hii jumuiya sasa hivi ivunjwe. Anakubali anyoshe mkono. Alikuwa hakubali kuwa hii jumuiya isivunjwe na tuendelee na umoja wetu, anyoshe mkono. Alafu atoke mtu ende nyumba kubwa eti kwa sababu anaweza kumkabili kiongozi wa nchi, jumuiya ivunjwe, jumuiya zifarikishwe. Sisi tuna mgogoro na mtu? Mimi kwanza si mzungumzaji kila pahali nikamzungumza, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anawapa nafasi viongozi wake wa chini wa watu wa chini wakazungumza, kwa sababu anapozungumza kiongozi wa juu ndio linakuwa neno la mwisho.
Kwa nilikaa kimya kwenye kipindi chote hicho. Nimeitwa ofisini nikaambiwa tunataka kuondosha, tushatayarisha mtu kwa utashi tu wa mtu fulani, wewe utakuwa makamu na huyo mwenzio kwa jumuiya mwingine atakuwa makamu. Tumemtayarisha mtu mwingine ana madigrii ana nini, yeye ndo atakuwa mwenyekiti. Ni muungwana. Kwa nini bishane na wewe? Na taratibu zipo sawa. Na ikifika wakati, ikiwa tena makamu wa pili si ndo nani, mimi sitaki wampeni mtu ambaye wana sifa ni hapana, wapeni wenye sifa. Sisi tulianzisha, tutapita, watakuja wengine. Kama imefika wakati ushafika muda, kwa nini niondoke? Nitaondoka, lakini taratibu zifuatwe. Leo uje tu tuletee kuna katiba na nini, kwa sababu tu mimi ndio bosi huku, tuna mashirikiano na nyie, useme wewe ondoka, wewe ondoka, naleta wangu. Kwenye sheria haliko hivyo, kwenye taratibu haliko hivyo. Mimi nitasimama na nyinyi, nitakuteteeni, nitakupiganieni. Mimi sina uchu wa kile ambacho kinapatikana, wala sina hamu. Uongozi ni dhamana, uongozi ni dhamana. Kuna sahaba mmoja alikuwa anataka uongozi, Mtume akaambia kaa mbali sana, huna sifa, kwa sababu ni jambo kubwa sana hili, si jambo la kuwa kila mmoja kuwa ni kiongozi ukakimbilia. Majukumu yake ni makubwa na mengi. Mimi nitakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya siku. Vipi uliwasimamia walimu na uliwatetea na uliwapa vipi haki zao? Nijibu nini? Naweza nikajibu hoja kila mmoja hapo. Matatizo mliokuwa nayo mimi siyajui ya wote, lakini tunayajua ndio hayo. Tunawafuata mbalimbali waliofiliwa, tunakwenda kuwapa msaada, tuna nini migogoro. Alhamdulillah, kuna ofisi ya Mufti ukienda sasa hivi kuna mgogoro wa chuo unarejeshwa, nenda kwenye jumuiya kwanza. Tuna kamati maalum, tunashirikiana na masheha kwa ajili ya kutatua hayo mambo ya migogoro ya walimu. Nani anaweza kwenda kunijibia mbele ya Allah yale ambayo nyewe mnayo matatizo yenu? Si jambo rahisi, lakini Allah akishakuchagua hakuna budi na bidi ulifanye kwa mujibu wa jitihada na nia yako. Sasa tukija tu tukiweka tu viongozi ambao wanatizama maslahi yao na matumbo yao, wallahi hatufiki, hatufiki. Na kuombeni sana ndugu wangu, tuwe makini. Sisi ni watu bora, tuchuje kila tunacholetewa na watu kutoka sehemu tofauti, tukichukue, tukitathmini, tukitizame vipi kinatufaa, kiko sahihi, kizuri, chukueni. Ikiwa kibaya kiacheni, mita 200. Tusikubali kuchokozeka. Waswahili wanasema hasara iliyoje kwa mchokozaji kuto kuchokozeka kwa mchokozwa. Mnakifahamu hicho? Watu wako kaskazini. Au nirudie tena? Hasara iliyoje kwa mchokozaji kuto kuchokozeka kwa mchokozwa, kwa sababu nilichokozwa vya kutosha, lakini bado nilitulia na nilinyamaza kimya, kwa sababu tuna lengo na focus ya walimu kuwapambania. Kwa hiyo propaganda ni nyingi na nyingine zinatoka kwenye viongozi hawa tuliokuwa tunao miongoni mwetu, wanakuwa vizabizabina bainahum haulai wa haulai, lakini tunawaambia ya huku kwenye jumuiya watu wachie wenyewe, ya huko wabakie nayo wenyewe. Haiwi Tumetengeneza kamati maalumu ya mikupuo kule tulianza ya mjini na wilaya ya kati, viongozi wote wa mikupuo tukawekea katibu wao na mwenyekiti wao. Hatima yake tunaambiwa sisi jumuiya hatufanyi kazi, imeundwa kamati nyingine inaitwa kamati ya maalum ili kupewa majukumu yote, taarifa zote zimetoka ofisi ya Mufti. Sisi hakuna haja kwa lazima tupokee taarifa kutoka ofisi ya Mufti zote. Sisi tuna kazi zetu kama nilivyokuambieni, zikija wakitupa tutapokea, wasipotupa tunaendelea na kazi. Imeundwa na miongoni mwao hao viongozi, na wanachukua siri za huku wanapeleka kule, au wanapanga jambo fulani jambo fulani, na wanaambiwa hapa hapana jumuiya, hapa hatutaki jumuiya wala nini, hapa nimekuiteni nyie kamati maalum tu mtekeleze hayo niwaagiza. Mtizame kila kinachoagizwa jinsi ya kukitekeleza, msituchanganyie mambo ya kwetu, tuachieni ya kwetu. Sisi hatuvuki mipaka, hatuchanganyi mambo. Kwa hiyo msichanganye ya huku mkachukua mkapeleka huko, ya huko yaacheni huko, ya huko yaacheni huko, kutuletea fitna. Manake mnapewa habari halafu mnawarushia walimu kuwa hizi ni taarifa zimetoka kwenye jumuiya. Si kweli, mengine si kweli. Tuna watu maalumu wa jumuiya ambao ndio wanatoa taarifa. Huku kaskazini tunao, mjini tunao, kusini tunao, na taarifa kuu inatolewa na katibu mtendaji, katibu huyo hapo taaluma. Taarifa yoyote inashushwa kwao na tuna nembo maalum. Nataka kuleta fitna hapa tulipofika.